Ruto bwana, huwezi kutunyang'anya kura kwa sababu tutapiga kura tukuje tulale State House. Sasa ataingia wapi? Ataingia wapi? Si Gen Z walimweza hapa. Sasa tukiongezwa hii nguvu yetu na Gen Z itakuwaje? Sio ni hatari? Na sijui kwa nini baba alikubali kusaidia huyu mtu. Ilibaki kidogo tu. Sasa hii mambo ingekuwa jamani, ha? Anaita wananchi mapepo. Sasa tangu siku gani mwanze mtoke kukua hustler, siku hizi nyinyi ni mapepo? We mama, we ni pepo. Imagine Ruto anasema we ni pepo. Jamani. Na yeye hao mapepo ndio amemuingiza hapo, na yeye ndiye ameleta hii siasa ya mapepo Kenya hapa nchi nzima. Hii siasa ya kupinga vitu nani ameleta? Si ni Ruto? Constitution 2010 si alipinga? BBI si alipinga? Si alipinga tena Uhuru? Sasa yeye akipingwa kuna shida gani? Afanye tu kazi na atoe watu ovyo kando yake. Huwezi kuwa na Kenya nzima umeomba usiku mchana, kisha ukiamka umejipata uko State House. Mungu amekusaidia pia ukaiba kura. Kisha ukishapata sasa huwezi fanyia wananchi kazi. Sio ni disrespect, kukosea wananchi heshima. Kwa hivyo kitu ya kwanza atoe hao watu bandia, waupuzi wako kando yake. Yeye ndio rais sahi, na yeye ndio lazima afanye kazi na afanyie wananchi kazi, au sivyo sisi tuko. Akifanya kazi tutasema amefanya kazi, kwa sababu mgala muwe na haki yake mpe. Asipofanya kazi, hata ukuje univute na nyororo, sita support Ruto. Tunaelewana vizuri? Hata ukujaje, hata uniambie nini nafanyika. Wacha tu mimi nikae na wananchi, nyinyi ndio wadozi wangu. Mimi jina langu iliharibika kitambo, siwezi enda kwa kampuni ya mtu kutafuta kazi na hizi degree zangu zote watasema unaleta tibi mnatiala la hapa, wewe wachana na hii. Kwa hivyo nyinyi ndio wadozi wangu, nyinyi ndio mnaweza kuniajiri. Si mambo iko sawa? Ya mengi zaidi tuombee Raila Amolo Odinga apate hii AU. Huyo mwanaume amejaribu sana. Amejaribu. Huyo jamaa, huyo mwanaume amejaribu kimaisha. Wacha baba apate hii AU. Mimi najua tukitembea hii nchi nzima. Mimi nilienda kwa 280 constituencies out of 290. Nikitembea na baba kila siku. Huyo mzee apate hii kitu. Mwenyezi Mungu amsaidie. Hata roho yake pia itatulia. Si hiyo ndio itakuwa nzuri? Kwa hivyo Wakenya, mimi nawaomba tu, kwa baba mwacheni apate. Muombeeni tu. Hiyo ni sawa. Sisi umri iko side yetu. Ili nipige siasa kutoka hii umri wetu yangu ya 30s, ili nifike 80, 78, 79 penye baba yuko. Sisi ni president ya the whole world. Zitakuwa sawa? So tutakuwa sawa. So hakuna speed na hakuna haraka. So tutakuwa sawa. MCA naye lazima utapata. Kwanza vijana wetu wenye wako hapa Jacaranda, to target 2027 Omosh Okanga, usiku wa manane.
Ah, huyo hawezi kuwa MCA.
Anaweza kuwa Swale, mnaweza kuwa Chairlady, mnaweza kuwa Charles. Hii kitu siasa yenye inakuja 2027 ni watoto kwenda kutafuta chakula waletee wazazi wao nyumbani. Wale wazee wetu wakae kando, tuwaletee chakula. Si itakuwa ni sawa? So mimi nawaombea mpige hii siasa yenu hivyo venye mnapiga, mjui kesho italand wapi. Na nyinyi wa mama, wazazi wangu wa baba, tu encourage watoto wetu. Nimejua hapo tuna viongozi, nimejua hapo tuna madaktari, hapo tuna walimu, hapo tuna mawakili, hapo tuna wafanyibiashara, hapo tuna the future of this nation. Hiyo ni sawa? So mimi ninataka niwashukuru na niendelee kupeana hii basari. Nitawapatia rules za kupeana basari. Nitataka hapo nafasi creative hapo katikati ya watu kutembea. Hapa nitataka msonge kidogo ili watu wenye wako pale wanaweza kujia hapa.
So hiyo kamera ikiwa hivyo, wenye wako hivi songeza tu kiti one step. Na pale mwisho tusongeze pia, tengeneza hapo kuwe na nafasi hapo katikati. Hapo katikati pia iwe na nafasi, iko sawa. Haya, wenye wako hapa na waomba tu kwa unyenyekevu, kwa sababu ya hii speaker, turudi nyuma ya speaker. Turudi tu ili wenye wako hapa waweze kupata nafasi ya kukuja hapa mbele. Mrudi hii side kwa sababu hapa katikati saa zile umepewa check utakuja uregister hapa. Sawa sawa. Utakuja uregister hapa, usiende na check bila kuwa registered. Hii kazi tuko na kazi refu sana. Kwa hivyo ukiona nimebadilisha sura kidogo, ujue ni hali ya kazi. Nataka mwenzako yule mwenye atapata wa mwisho apate kama bado hakuna giza. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo nikikuita niitikie tu. Tusichukue dakika moja kwa mtu mmoja. Tukiwa na hapa around 5-6,000 checks na uchukue dakika moja, hizo ni 6,000 minutes. Ukidivide na 24, hiyo ni siku mbili yenye itabidi tukae hapa. So nikikuita itika na iende kiharaka. Nitaweka hawa vijana wetu, wengine watasimama pale, wengine hapa, wengine hapa. So nikikupatia itaenda haraka haraka haraka. Ukishapewa check, ukisha register hapa, toka hapa, enda nyumbani. Tunaelewana vizuri? Si hiyo iko sawa? Kuna mtu yeyote ako na swali? Yes. 1 2. Nimeelewa shida yake, tutatatua na yeye. Ni personal, sasa tutaongea personal, sawa? Sawa sawa. So wenye wako pale, saa zile mtu ako nyuma yako akiitwa na kuomba kwa unyenyekevu, utamcreatia space haraka haraka pite. Sawa sawa. So kwa hivyo tuanze kazi. Kwa viongozi ambao wako hapa wote ninawatambua. Naona chair lady hapa, ma chair lady wengine wako hapa pia, ma chairman ambao wako hapa, ma youth leaders ambao wako hapa, nimewatambua nyinyi wote. University hawako wengi sana na colleges. Nitaanza nao haraka haraka watoke waende. Kisha niingie high school. Tutaenda alphabetical high school. Si jina la mtoto kuanza na A, jina la shule kuanza na A. Ukimaliza A yote tunaenda B. So sikiza jina la mtoto, sikiza jina la shule na jina la mtoto. Hii check lazima iwe na signatures ngapi? Nataka msikize hapa kwa makini. Hii check.